Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Jeshi la Polisi Mkoa wa Iringa linawashikilia wafanyakazi wa TRA Upendo Msigwa mwenye umri wa miaka 32 Mkazi wa Mawelewele na Chali Chaliga mwenye umri wa miaka 28 Mkazi wa Donbosco kwa kosa la kutoa leseni bila kufuata sheria na taratibu za nchi zinavyotaka. Akiongea na waandishi wa habari Iringa, RPC wa Iringa Allan Bukumbi amesema wafanyakazi hao wa TRA wamefanya kazi kinyume na sheria, hivyo jeshi la polisi linawashikilia na upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani.
Ndugu wanahabari, kwa ujumla mkoa wa Iringa tuko shwari, tuko salama. Nichukue tu fursa hii kuwashukuru vyombo vya habari pamoja na wananchi kwa ujumla kwa ushirikiano ambao tunaupata katika mapambano dhidi ya uhalifu. Tunazo taarifa za mafanikio ya kazi za polisi ambazo tumezifanya hivi karibuni, ambayo kazi moja hapo kulikuwa na kosa la kutoa leseni za udereva kinyume cha sheria, ambapo tarehe 16 mwezi wa pili mwaka 2023 majira ya saa 3 tulipata taarifa kuwa huko maeneo ya mtaa wa Mahiwa, kata ya Gangilonga, manispaa na mkoa wa Iringa, kuna wafanyabiashara wa maduka yaliyopo mkabala na ofisi za mamlaka ya mapato Tanzania kwa maana ya TRA, kwamba wanajihusisha ambayo yanajihusisha na vifaa vya maofisini kwa maana stationery, kwamba wanashirikiana na baadhi ya maofisa wenzetu wa TRA kutoa leseni za udereva na kubadilisha kazi za umiliki wa vyombo vya moto kwa maana ya magari na pikipiki bila kufuata utaratibu uliowekwa kisheria. Baada ya kupokea taarifa hiyo, tuliunda timu ya upelelezi na ilifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu ambao ni Omari Selemani Kibao alimaarufu kama Mjomba Mjomba. Huyu ni miaka 38, ni mfanyabiashara mkazi wa Kitwiru. Mwingine ni Johnson Daudi Kihongosi miaka 31, mfanyabiashara mkazi wa Zizi la Ng'ombe, na Dickson Nelson almaarufu kama Mbayu, huyu miaka 32, mfanyabiashara mkazi wa Frelimo A. Baada ya kuwakamata watuhumiwa hao, tuliwapekua, tulifanyia upekuzi na kuwakuta na vitu mbalimbali ambavyo ni pamoja na leseni za udereva wa magari 31, vitambulisho vya NIDA na vya wapiga kura 4, nakala za kadi za magari ya watu mbalimbali, na walikuwa na fomu za polisi zile za loss report, kwa maana mtu akiwa amepotelewa na kifaa chake. Kulikuwa na kadi za magari mbalimbali 14, namba za magari kwa maana ya plate number idadi ya 431 za pikipiki pamoja na magari, TIN namba za watu 8. Tulikamata pia printer 5, laptop 1 na kompyuta moja aina ya desktop ile kubwa, nakala za vyeti vya mafunzo ya udereva 2, lakini pia kulikuwa na scanner 1 na mashine moja ya lamination. Baada ya kuwakamata watuhumiwa watatu tuliwahoji, lakini walikiri kwamba walikuwa wanafanya matukio haya kinyume cha sheria, lakini walitaja kwamba kuna watu ambao wanawashirikiana nao, watu ambao watumishi wa TRA, ambaye mmoja anajulikana kwa jina la Upendo Msigwa miaka 32, huyu ni mkazi wa Mawelewele, pamoja na msaidizi wa ofisi TRA ambaye anaitwa Chali Chaliga miaka 28, mkazi wa Donbosco, ambao wote wanafanya kazi katika dawati la leseni hapo TRA mkoa wa Iringa. Tunaendelea kuwatafuta wenye leseni ambazo zimekamatwa kujua walitumia mfumo gani kwa ajili ya kuomba hizo leseni, kwa sababu zimekutwa mikononi mwa mtu ambaye kimsingi si mtu sahihi kutoa leseni, kwa sababu zote zimekutwa kwa mtu mmoja ambaye yeye si mtumishi wa TRA. So watupe taarifa kwamba wao walitumia mfumo gani, kwa sababu sio halisi. Lakini pamoja pia na hizo namba tulizozikamata kwa wingi huo 431, tupate wamiliki wa magari yenye hizo namba na pikipiki watuambie, kwa sababu nao walitumia mfumo ambao sio sahihi. Kwa hiyo maana hapo kuna kosa la kula njama kufanya kitendo hicho ambacho kunaipunguzia serikali mapato, lakini pia ni kinyume cha sheria. Upelelezi unaendelea na baada ya watuhumiwa upelelezi kukamilika watafikishwa mahakamani kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo. Lakini ndugu wanahabari, tuna tukio jingine la kupatikana silaha aina ya gobore ambayo imepatikana isivyo halali, ambayo katika mwendelezo wa msako jeshi la polisi mkoa wa Iringa tulishikiana na askari wa uhifadhi kutoka kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha kwa kupitia taarifa ficha za wananchi ambao ni raia wema, mnamo tarehe 18 mwezi huu majira ya saa 1 usiku tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Madambo Nyambiga, huyu miaka 27, Mkristo, mkulima na mkazi wa kijiji cha Idodi. Huyu alikuwa na silaha moja aina ya gobore iliyotengenezwa kienyeji ikiwa imehifadhiwa ndani ya gogo kwa maana ya mti katika pori la Liangoro lililopo katika kijiji cha Idodi.
Alikuwa anatumia kwa ajili ya uwindaji haramu na matukio mengine ya kihalifu, lakini pia tunakamilisha upelelezi kwa ajili ya kumfikisha mtuhumiwa huyu mahakamani. Lakini hali kadhalika taarifa nyingine tunayo ya kufanya biashara ya mafuta kinyume cha sheria. Hivi karibuni mtashuhudia wimbi kubwa la watu kufanya biashara ya mafuta bila kufuata utaratibu katika barabara kuu hii ya toka Morogoro kuja Iringa na Iringa kwenda Njombe. Tumekamata tarehe 18 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 6, tulikamata mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Ashura Hamisi miaka 45. Huyu ni mfanyabiashara mkazi wa kijiji cha Idetero akiwa na mafuta aina ya diesel lita 880 yakiwa kwenye store nyumbani kwake pamoja na vifaa vifuatavyo. Alikuwa na pampu ya kuhamishia mafuta zile ambazo zinatumika kunyonya kwenye magari, lakini pia alikuwa na pipa tupu 7, dumu tupu 127 na ndoo ndogo ndogo tupu, pipa mbili zilizojaa mafuta, mipira ya kunyonyea mafuta 7, machujio ya mafuta idadi ya 5 na dumu 4 pia zilizojaa mafuta ya aina ya diesel.